Mwanafamilia, karibu sana kuweza kuona leo hali ya hewa Lushoto imebadilika sana, na nipo kijiweni kwa wanangu ambao wanafanya tuweze kufika kazini kwa wakati, lakini pia tuweze kupata movement za hapa na pale kwa urahisi kabisa. Nipo boda wanakula makoti hapa na pale, lakini kikubwa zaidi kuweza kujua mambo yanaendaje. Bwana, nipo na Mjuba. Mambo vipi mzee wangu?
Fresh vipi?
Uhakika?
Uhakika mzee wangu.
Jina nani mzee?
Jina Rider Kambale.
Rider Kambale.
Yeah.
Kambale, unaogelea?
Eh?
Unaogelea?
Eh, mimi naogelea nchi kavu.
Unajua?
Eh.
Bwana, ni kipindi cha mvua na ni kipindi ambacho Lushoto baridi ilishaanza tena, baridi kali sana, na wewe unasema unaitwa Kambale. Labda wewe Kambale haiwezi kukudhuru baridi.
Ah, kwa mtu kama mimi ni ngumu.
Kivipi?
Sababu ushajikinga sana kabla.
Ushajikinga sana?
Yeah.
Koti ngapi umekula hapa?
Hapa nimekula koti kama tatu hivi.
Tatu. Hii hapa moja, ehe, mbili, nyingine ipo wapi?
Moja, mbili, Tatu ndani.
Tatu ndani.
Juu, juu.
Juu, eh. Bwana, labda hiyo Kambale amekula koti tatu lakini anadhumuni kujikinga zaidi na baridi. Kambale, biashara ya boda kipindi cha baridi inaendaje?
Ah, ndo kama hivyo tunashukuru Mungu, bukubuku hazikosekani, maisha yanaenda. Eh, hivyo tu.
Sasa tumeona mvua nao ni kichagizo cha kufanya biashara hiyo kuonekana kuwa na changamoto kubwa. Je, kipindi cha mvua abiria sio wanalinga sana habari nzima ya kuweza kunanili kunyeshewa na mvua?
Ah, ni wachache sana. Eh, wachache sana.
Wewe kutokana na mvua ni kipindi ni muda gani unakuwa unaamka ndani ya kipindi hiki hapa?
Ah, mimi muda kuamka kama saa 10 10 hivi, kwa sababu unakuwa na shamba shamba za asubuhi asubuhi. Unajua watu wanawahi kazini, wengine ndo kama hivyo. Maisha yanaenda.
Wewe upo ghetto, upo kwenu?
Ah, mimi niko ghetto.
Upo ghetto kwako?
Yeah.
E bwana, mwenye ghetto aonyeshe funguo. Mjuba Kambale ana ghetto lake bwana. Kama una ghetto shauri yako. Kama bado unaishi kwa mama yako alafu umezaliwa 90, ah, hiyo ni changamoto. Kambale, wale vijana ambao hawajatoka kwao na ni miaka 90 mpaka sasa hivi hapo kwao, unawaambiaje?
Mimi ushauri wangu waamke tu.
Waamke waende wapi?
Waamke wajiongeze kwa sababu Watoke kwao sababu bro huwezi kuzaliwa hapo hapo ukua mpaka hapo hapo.
Watoke kwao au?
Maisha yaendesha hapo ni kitu ambacho ni kigumu. Kwa lazima ujiongeze ili maisha yaweze kusogea.
Familia unayo?
Yeah.
Mke na mtoto unamaanisha?
Kabisa.
Ah, bwana Kambale ana familia, yani ana mke na mtoto. Kwa hiyo anavyopigwa na baridi watoto ni wanangu wa bodaboda. Nikushukuru sana mwanafamilia ambaye tuko pamoja tangu mwanzo mpaka tamati, lakini nipo na chenga nyingine hapa na element yake. Kikubwa ni kwa Kambale, mimi nipo na wanangu, namaliza na wanangu kwa ujumla hapa. Bwana, mizula mikali kwa sababu ya kuweza kuzuia helmet zisije zikawa zinadondoka njiani. Bwana, hakika kama kawa
kama kawa fresh.
Oya, fresh blaza, vipi?
Kama Imekaaje kwako?
Mmemsikia Kambale? Ah, mwanangu blaza, mimi nawaambia vijana wapambane kwa pamoja kwa sababu watu wengi wa boda wanazingua.
Au sio?
Eh, mageto kwa mama.
na wewe
Mimi nawaambia mwanangu tukaze hivyo hivyo kali, eh.
Au sio? Eh, bwana, wana kazi, Kambale maliza nao.
Oa wanangu tuamke kama hivyo, tuige kwa Kambale, maisha yaweze kusogea. Hivyo tu.
Au sio? Kambale anapatikana kwenye tope, hata kama mvua hamna unampata Kambale. Yaani bwana hiyo.